Bwana, mambo vipi mtazamaji Bona TV, I hope uko poa kabisa. Sasa nikwambie tu, it's another exclusive interview with the king of Singeli. Namwangalia Dulla Makabila. Kama tunavyojua ndo msanii wa Singeli pekee ambaye mwenye followers wengi, naweza nikasema hivyo. Inakuwaje mzee baba?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Ile ile ndugu yangu.
Okay, hivi kuachana na issue ya kuimba, kumbe mwanangu wewe ni comedian. Kwa sababu hali ilokuta hapa, washikaji wanacheka all the time na wewe ndio ulikuwa unaongea. Mbona hujawahi kusanuka na hii?
Hamna bwana.
Maana
Mimi sio mchekeshaji.
sasa mbona unaweza kwani ukiongea kitu tu tumecheka, kwa sababu hata mwenyewe hapa kabla ya kuanza ndugu yangu tumechukua dakika 15 nzima ujue.
Sasa inategemea na mada. Afu sio kama mtu unaongea ili uchekeshe, kuna vitu inakuwa kuna maneno unaongea tu kwa sababu unachangia mada na nini.
Kuna maneno fulani uswahili Swahili fulani hivi ukiyatamka ndugu yangu kama kingwendo fulani hivi. Okay, let's back to the point mwanangu.
Kwendo.
Kuhusiana na issue za COVID-19, home stay home zile, inakupa changamoto gani sasa hivi katika muziki wako wewe? So hamna sasa hivi.
Sio hamna, lakini sisi tuna njia nyingi za kupata hela, hususan mimi. Mimi nina njia nyingi za kupata hela mbali na show, umeelewa? Yeah. Ni mtu ambaye
Dulla Makabila ana njia gani ambayo anafanya kupata hela kuachana na muziki?
niseme tu kitu kimoja kwamba yani kuna mishe zangu ambazo mimi huwaga napiga. Umeelewa vizuri eh? Mishe zangu ambazo mimi huwaga napiga na napata hela mbali na muziki, na siwezi kuziweka public, lakini issue iko hivyo. Umeona? Au mfano mzuri nikisema labda YouTube ni kitu ambacho kinakupa hela, umeona, nje ya show, umeona. Kwa hiyo vitu kama hivyo nilishajiwekea, kwa sababu ili swala la corona limeathiri sana hasa wale watu ambao wanategemea kupata hela kupitia show tu. Alafu licha ya hivyo pia zile show za nyuma nilizofanya, zile hela mimi sikuwa natumia. Umeelewa? Nilikuwa na make, kwa hiyo zile nilizo make ndo natumia sasa hivi.
We, ndio basi zinazo mjini.
Yeah. Ndio mambo yanavyokendaga.
Watu wanalalamika hali ngumu Dulla sasa hivi.
Yaani kweli hali ngumu. Yaani hilo halina ubishi, hali ngumu. Hata mimi kwangu pia inakuwa inaleta ugumu kwa sababu nakuwa natoa tu. Siingizi kama mwanzo ilivyokuwa inatoka alafu ile na mzunguko.
Dini, I mean Dulla Makabila amebadilisha dini, ni Mkristo. Jina la Kikristo anaitwa nani baba?
Sijawahi kufikiria kubadilisha dini kwa kweli. Naanzaje sasa?
Ile picha ile ambayo ulikuwa unaonekana umepiga magoti kanisani pale, ile ilikuwa issue gani ile siku zile? Au
Dada yangu ndo alikuwa ameenda anaolewa, kwa hiyo mimi nikalazimika kama kaka niingie kanisani. Kwa hiyo nikajikuta nimedondoka pale mzee. Nikapiga sana mapicha mengi yani kama ulivyoona vile nini. Nikanawa sana mamaji ya upako yale. Kuna muda Yesu kama ananivuta hivi namkataa, naambia Yesu niache kidogo. Mimi mdaa.
okay.
Kwa hivyo mzee, lakini ni sister yangu ndo alikuwa mtu wa design ile. Sasa hivi dadangu anaitwa Anita.
Sasa wazo la kupost Instagram, watu walikuja na comment gani pale?
Ni muigizaji pia. Watu kweli waliniataki wengi, lakini sidhani kama ni kosa. Kwa sababu kuna makanisa mengine wanaombewa mpaka Waislamu. Unajua Mungu hana dini eh? Kinachokupeleka peponi ni imani yako bro. Sio dini.
Kwa hiyo Dulla hujabadilisha dini.
Mimi sijabadilisha, ila ikitokea nikitaka kubadilisha pia nabadilisha. Yaani sitojiuliza katika hilo.
Hivi akitokea katika shemeji zetu wale, kuna hata mmoja Mkristo ambaye wakina wala nyuma kidogo.
Sasa umeona cha ajabu sasa. Cha ajabu na kurukaruka kwangu kote. Sijawahi kukutana na mwanamke Mkristo.
Devota alikuwa Muislamu yule.
Devota akuwaga mwanamke wangu. Ni hivyo.
Ndo sijaelewa kikosi cha nini tena.
Wewe umeanza kuoa baba, nimekusupport. Yaani sawa sawa kwamba umepiga chorus nimekupa verse.
Okay. Tuongelee kitu gani cha pekee ambacho anacho Dulla Makabila ambacho kinampelekea kama msanii wa Singeli, kinampelekea kuwa na followers wengi, una 500,000 followers sasa hivi Instagram.
Na hapa tunavyoongea ni 500,000, 502,000. Ya, kitu kama hiko. Niliona asubuhi pale kumebadilika, namba zimeongezeka kidogo. Unajua kinachofanya inakuwa vile? Mimi ni mtu ambaye nina matukio kwanza. Na matukio mengi mengi. Ni mtu ambaye nafuatiliwa, nipo active kwenye vitu vyangu vingi, mitandao yangu ya kijamii na vitu kama hivyo. Kingine pia hata uandishi wangu, ngoma nazotoa ni kali, kwa hiyo hicho kinafanya watu waendelee kunifollow kila siku na kupenda kazi zangu. Yeah, naona hicho ndo kikubwa.
Kwa nini wasanii wa Singeli wengine hawana hizo followers?
Ndio maana nasemaje, yani kwenye maisha, sawa mzee. Unajua mosi kwa sawa. Hata hivi vidole unaona hivi havipo sawa. Umeona bwana, vimetofautiana urefu. Na ndivyo inavyokuaga. Umeona bwana.
Kwa hiyo leo hii hata kama kuna mashehe katika nchi, ila kuna ule shehe ambaye ndio nasemaga shehe mkuu. Umeelewa? Namaanisha hivyo yani, sawa? Hata wasanii wa Bongo Flava, kuna wasanii wa Bongo Flava, kuna wasanii wakubwa wa Bongo Flava. Kwa katika Singeli mimi ni msanii mkubwa wa Singeli, ila kuna wasanii wa Singeli pia ambao wanafanya vizuri, umeona? Kwa hiyo ni hivyo yani, binadamu hamwezi kufanana. Mungu sisi katuwekea madaraja. Umeelewa? Jinsi tulivyotumekea madaraja kwamba bwana kuna 1, 2, 3, kila mtu ana level yake na kila mtu ana ukubwa wake. Ukishinda ku maintain, kuna mtu anakuja anakaa pale nafasi yako, sasa shughuli wewe kutoka hapa kurudi tena pale. Kwa hiyo mimi kipindi watu watafuta 200,000, mimi natafuta 600,000. Yeah.
Hivi ni kuna akaunti ya msanii gani wa Singeli ambayo unaihurumia labda hata kwa kumwibia siri afanye kitu gani labda? Tuanzie hapo kwanza, akaunti gani ambayo kama uongozi wake followers nini, lakini kama anakuaibisha fulani hivi.
Kivipi yani sija.
Sasa unasema mfalme bwana.
Do. Unajua kwanza, sijui nikwambieje mwanangu. Yaani kuna mtu hana followers lakini ana mashabiki wa kutosha. Unajua hicho kitu? Yaani mimi naweza leo nikawa na followers lakini kuna mtu akawa hana followers wengi lakini akawa na mashabiki wengi sana. Umeona? Lakini wale followers naweza kusema ni kama ni CV ambayo inamfanya Dulla Makabila aonekane kwamba ni mkubwa. Umeelewa vizuri? Ya, na ile followers, kuwa na followers pia vile vile inaonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye unafuatiliwa zaidi kuliko wale wengine. Yaani watu wengi wanahitaji kujua vitu vyako tofauti na wale wenzako.
Tupige nyundo kwa kuwapa labda hata ushauri hivi.
Waposti tu picha kali. Ya, kikubwa waposti picha kali.
Fanye makeup zile.
Mtoto bwana wewe.
Si wasanii wenzako bwana wa Singeli, wewe ndio mfalme wao kama ulivyosema kaka.
Ya, ni kweli, ni kweli. Yaani watengeneze picha kali, wapige picha kali, waposti, wawe active na nini. Yaani kikubwa mimi ninachosema wajaribu kucheza na matokeo. Yaani wafuatilie. Unajua kuna mwingine anaweza asiguse Instagram yake mpaka labda akitoa nyimbo. Umeelewa? Sasa ile ni tatizo mzee. Kuna ile lifestyle ile lazima ionekane. Kwa hiyo mimi Makabila nikiamka siku nimejisnap kwenye kigorofa hiki, nimeingia huko nimetokea huku, zile sasa ndio watu zinawavuruga.
Unaangalia watu utosi tu.
Mashabiki wanaona bwana, sio poa. Umeelewa? Kwa hiyo lifestyle wajaribu kuitumbukiza kidogo kwenye mitandao ili itasaidia. Umeona, itasaidia sana sana kukuza mtandao au kukuza page zao.
Hivi kwa nini una kama kuonekana kuto kumkubali sana Sholo Mwamba?
Kwa nini?
Kuna hadi ile ngoma ukaandika labda sijui nini aje kufuga mbwa na vitu kama hivyo.
Sholo Mwamba yani kumuimba na muimba kila siku.
Kuna siri gani labda?
Na mimi ni kumuimba sio Sholo, tunawaimba wote wasanii wa Singeli kwa sababu nikijisikia kuwaimba na waimba na kila ninachoimba kinakuwa kina ukweli ndani yake. Umeelewa? Ila Sholo sio kama nina utofauti naye. Sholo mimi brother na mrespect sana. Nakumbuka mara ya mwisho kama mliona nimeposti naenda kuozesha dada yangu. Ni katika wasanii wa Singeli aliyekuja kwenye ile harusi ni Sholo Mwamba peke yake. Huwezi kuamini. Tena wala sikutegemea kama angekuja. Lakini nilimgusia bwana bro, dada yangu anaolewa sehemu fulani. Akasema mbona mimi sipo mbali Dulla kweli? Akaanza kusumbua yeye sasa. Watu tukashangaa, tukamfuata, tukamchukua Mwamba Geu, tukaingia naye harusini, japokuwa nywele zake zile ilikuwa mtihani kidogo kana mashe, lakini tukamwambia brother hata kofia ipiti yani, nikamwambia ila bro jitahidi hivyo hivyo. Tumalize hili jambo. Huku na huku mzee tukatafuta kanzu tukamvalisha. Mimi ndio mara ya kwanza nimeozesha, sijawahi kuozesha hata siku hiyo. Sholo Mwamba tumeenda kufika. Tumefika nje ya msikiti akauliza, "Oya, yule alikuwa anataka nimwazime kanzu yuko wapi?"
Kwamba kanaona kama nzito fulani.
Anatafuta lokoiti, au taka nimwazime kanzu yuko wapi? Nikamwambia blaza, inabidi uingie msikitini tuozeshe, sisi ndo makaka, tuozeshe tusepe. Kwa hiyo ni hivyo, alikuja bro akasupport sana, na mimi ni mtu ambaye nina mapenzi naye. Nakumbuka mara ya mwisho kabla ya tukio langu alikuwa na birthday pia. Alikuwa birthday yake, umeona, tulienda pale. Kilifungwa kigodoro, mnajua kigodoro tena mtaani ile. Yani kama zamani ile amuonani kiza mtindo mmoja, hata kirushwa chupa uoni. Unajua Sholo unajua bado ana ile attitude ya kiuni ile, yani bado. Yani Sholo, yani mazingira yale mwenzangu anapita anaingilia huko anatokea huko fresh. Nikiangalia zile sura zilizokuwa pale naona leo sasa watu wanaondoka na Samsung yangu. Leo narudi nyumbani bila suruali. Yani najipigia mahesabu mengi mabaya mabaya. Kweli mimi nikaenda mwisho wa siku akikutokea chochote. Nikaimba.
Nilipomaliza kuimba nini nikatoka pale bro, nikamwaga bro nini, nikarudi zangu nyumbani. Na nilikuwa na safari hiyo tu, yani nilienda kwa nia moja kwamba naenda kwa bro. Nikaimba, nilipomaliza nikarudi. Lakini kwa swala kama ya kuimbana, mimi yule ni mtu ambaye nataniana naye sana. Yaani sana, yani kwa hiyo swala la kumuimba Sholo yani sijawahi hata siku moja kuhofia. Namuimba chochote, chochote nachojisikia namuimba, sababu hata yeye hatuwezi kuwa na ugomvi, hatuna ugomvi kabisa mimi na Sholo.
Lakini ugomvi hamna.
Sisi ni
Lakini hata yeye pia anakuimbaga.
yeye ananiimbaga pia. Yeye ananiimbaga sana. Ananiimbaga tena ule pale ule. Ana nyimbo yake ya Transformpenda kaja hiyo, nilitokeaga kwenye baadhi kwenye show yake moja alikuwa anapiga show Tabata huko huko. Niliimbwa mimi mpaka nikataka nirushe ngumi. Hamna siku nilomaandika siku ile. Kwa toka siku ile alivyoniimba nikamwambia bro, umenipiga muhuri wa kuimbana, utafurahi. Kwa hiyo mwenye hata akisikia nyimbo gani, ah, Dulla rafiki yangu na revenge hiyo.
Lakini ugomvi wa serious wa chuki ule hamna.
Chuki zipo za maendeleo tu. Katoa hiti na mimi sikubali, najifungia. Mimi ujue nyimbo ya Singeli yote ikiiti bro, mimi silali humu. Huyu mdogo wangu mwana anijuaga mimi. Yaani nyimbo yote ya Singeli nikisikia tu sijui nyimbo gani sijui imeiti huko. Yaani nikisikia mara 4 mara 5 tu nasifiwa. Mimi kwa kweli nahamisha vitu vyote studio. Najaza kwenye begi kama miswaki, t-shirt studio mpaka nipate hiti ndo narudi nyumbani.
Lakini Dulla, inasemekana wasanii wa Singeli mnapiga sana manyanga. Sio kwenye show, sio kutoa nyimbo.
Kivipi? Sijaelewa.
Kwa kina wazee kule, simu za mkoani kule, kina babu.
Yaani kwa swala la kupiga manyanga au kuloga sio Singeli babu. Mpaka mwimbaji wa kwaya ambaye sisi tunamwamini tunakutana naye. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida. Yaani kwa swala la manyanga bro, yaani sasa hivi hakuna mtu ambaye afanye hivyo vitu. Hakuna mzee. Hakuna. Yaani hiyo inatokea.
Kwa hiyo Dulla huwezi ukapiga bila show bila kwenda kwa babu kidogo.
Yaani hujanielewa. Unajua watu wanashindwa kuelewa.
Hem, tueleweshe labda.
Kuna kwenda wewe mwenyewe kujiweka sawa ni fresh, lakini ukienda labda kumloga mtu, ile ndo unakuwa unakosea bro. Kwa sababu kwa mfano, wewe hapo umeumwa mwanangu, labda kila ukikaa kiuno kinauma, kinavuta kinoma noma. Kweli ukaingia kwenye banka ukatoa laki yako hospitali. Hospitali akamwambia tuone ugonjwa. Bro unafanyaje? Tuzungumze ukweli sasa. Mimi na wewe, yani unafanyaje? Unaumwa kinoma noma, unajua kuumwa? Lakini hospitali zaidi ya 3 umeenda unaambiwa hatuoni ugonjwa wowote. Unafanyaje?
Hivi ungekuwa wewe hapo ungefanyaje?
Sio mimi narudisha swali kwako. Mimi naweza pia kukuhoji, nina hiyo haki. Yaani wewe hapo utafanyaje? Unataka interview endelee utaki? Itaishia hapa interview. Kwa hujanijibu swali.
Kwa hiyo Dulla wewe ukikutana matatizo huwezi kutatua.
Mimi naingia ndani. Siwezi yani mimi naingia ndani. Naingia ndani. Yaani kama utashindwa kunijibu hili swali, mimi naingia ndani. Hatuwezi kuendelea na interview. Umeumwa mwanangu kiuno. Kinauma kinoma, yani huwezi hata kulala, yani usiku kucha, ni usiku ukifika ndo mama mama mama. Mzee baba unaenda hospitali ya kwanza, ya pili, watakwambia bwana hospitali hizi bwana ndogo. Nenda kwa madokta professional. Wale madokta ambao wana degree zao wale. Wanaenda wanaangalia, wanakwambia bro hatuoni ugonjwa wowote. Hatukuona tatizo lote, tunakuona mwili wote upo sawa. Sasa wewe unaenda wapi? Ukishindwa kunijibu ndugu yangu, tukutane siku nyingine.
Hapo kanisani tu hapo baba.
Nini?
Kanisani. Au Dulla nyinyi mnaendaga wapi? Ndio nikakuuliza mara ya kwanza.
Umejitafuta sana kijana wangu. Ulikuwa unawaza yani nisemeje?
Ah, Dulla hamna.
Acha mambo yako bwana wewe. Acha mambo yako bwana wewe.
Hamna. Tuambia ndio nikakuuliza brother.
Kanisani vipi? Sema tu ukweli. Sema tu ukweli ndugu yangu. Sasa haiwezi kwenda kanisani. Kuna vitu naona kabisa vinahitaji uangalie upande wa pili. Inaruhusiwa. Inaruhusiwa. Sio vibaya katika kujitibia na nini, sio mbaya. Lakini kibaya kama unaenda ati bwana mimi nimekuja hapa, huyu msanii fulani huyu tukikutana leo kwenye show sauti yake isitoke. Mwanangu ile ndo noma. Ile ndo mbaya.
Yeye kufanya hata siku moja Dulla.
Je, kufanya mimi labda nifanyiwe. Mimi siwezi kufanya hivyo. Siwezi yani kufanya hivyo. Ni mloge msanii mwenzangu? Sijawahi hata siku moja.
Okay, basi let's flash about that. Hivi mtu anapokuja anaposema kwamba au anakuletea comment hizi, labda umeamka asubuhi tunakuta DM pale. Dulla sasa hivi amepungua sana kwa sababu ana stress za mapenzi.
Sio kweli. Mimi siwezi kupungua kwa ajili ya stress za mapenzi. Bro, mimi nina wanawake wengi kuliko ndugu. Na hiyo kauli naongea kila siku.
Na wanawake wengi kuliko ndugu. Nikikupa DM yangu hapo unaweza ukatamani wewe mimi. Ila kama tunatamani wewe mimi inabidi ufikirie mimi nakuwa nani wakati huo. Ila siwezi kuwa mtangazaji kama wewe. Lakini ndio utawaza mimi nitakuwa nani kipindi hiko. Kwa siwezi mimi kupungua kwa ajili hiyo. Ukiona labda nimepungua, kuna vitu vingine tu vimenifanya niwe hivyo, ila sio kwa ajili ya mapenzi.
Sema Devota na Mwarabu yule kidogo.
Hakuna kitu kama hiko. Mimi nina mahusiano yangu ndugu yangu, sasa hivi nimepoa kabisa, sina matatizo. Japo mama watoto yuko mbali, lakini ndio mtu ambaye namuelewa sana. Ndio niko naye sasa hivi.
Samahani kidogo nikurudishe kwa hapo hapo nyuma. Tumeona ulidate na Mwarabu yule ambapo haikuchukua muda sana, Wasafi Festival na vitu kama hivyo. Tena tukaja tukaona kwa Devota pale. Tueleze ni kitu gani ambacho kilikuwepo hapa katika mahusiano haya mawili? Hukudumu sana, na baada ya kutoka kuna kitu gani ambavyo umevijifunza labda kutoka kwenye hayo mahusiano?
Unajua kwenye mahusiano mzee, yani kiumbe chochote kinachopumua huwa kinaishi kwa kujifunza, labda niseme hivyo. Sawa. Na mimi hapa swala zima la nani, swala zima la Devota au na ule pia, sidhani kama kuna haja ya kuongelea kwa sababu ni watu ambao wamesha move on na maisha yao na mimi na maisha yangu. Ni wanawake, yani ni wale kila mtu ni mwanamke wa mtu kwa sasa. Na sio vizuri kuwaongelea wanawake za watu.
Hivi mwanamke akuwa na Dulla Makabila lazima awe na vigezo gani labda?
Sijui niongee nini hapa.
Mwenye mizigo au slim wale?
Mimi mwanamke bwana, ili awe na Dulla Makabila, cha kwanza kabisa awe na upeo kunizidi. Yaani akili yake iwe na uwezo wa kuchimba sana. Yaani awe anafikiria vitu vikubwa kuliko mimi. Iko cha kwanza. Alafu cha pili awe mvumilivu, kwa sababu tunakutana sana na DM hizi, yani mtu anawashia tu kwenye gia, baby, hujui hata kumuona mzee. Ukisema mkague uchomoi. Kwa hiyo mke wangu avumilie. Kidogo mvumilivu hapo, sio jambo dogo hilo. Kingine pia awe mtu ambaye asikilize maneno ya watu. Kwa sababu mwanangu, kuna mtu leo anaweza tu aka screenshot tu mwanangu, yani mafaili yako yale pa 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 pa, alivyokuwa sasa fundi yani anatuma WhatsApp yakiwa kabisa yametengenezewa faili kabisa kwamba bwana mzigo ni huo hapo, unasema we bebi wako ni huyo hapo. Kwa hiyo ni akili kichwani mwako. Tena kauli yao namalizia hivyo, akili kichwani mwako. Ndo kauli yao ya mwisho hiyo. Kipindiko kashaharibu. Kwa hiyo wale watu nao pia sometimes ukiwapa pia nafasi ya kuchati chati nao kujifanya, nipe habari za Dulla, nipe. Unajua bwana, wanasema kwamba usimwekee mpenzi wako mitego kama hauna mpango wa kuachana naye. Kama unataka kuachana naye mwekee mitego. Kama bado unamhitaji ndugu yangu, usifanye hivyo. Kwa sababu furaha ya moyo kitu kikubwa sana. Unaweza kumwacha mtu afu unampenda kinoma. Kwa hiyo na kwa ujue kama vile yani, kama vile wewe mwenyewe umejichanganya au utakuwa na kumlaumu. Sawa. Simaanishi kwamba mimi labda ni mtu ambaye nina wanawake wengi au nina matukio, no. Lakini ukishajiwekea gadi kama hizi, mwanamke wako anakuwa anaelewa kwamba Dulla bwana yuko 1 2 3. Kingine napenda mwanamke wangu awe mtu ambaye ana elimu. Unanielewa?
Unamaanisha nini? Waliopita walikuwa sasa kichwani.
Yaani napenda mwanamke mwenye elimu. Mwenye elimu sana, ambaye anaweza akanishauri, anapenda maendeleo yangu. Yaani awe na elimu afu pia apende kuona mimi natoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mwanamke wako anapokutakia wewe maendeleo, mzee, au feli. Amini mwanangu. Wale mademu wa baby nimeona wigi la 200,000. Wale siwataki tena sasa hivi.
Hivi Dulla, wewe unahisi labda mwanaume kudate na mwanamke ambaye amemzidi kipato, unahisi kuna mizingo gani lazima itokee?
Inategemea na wewe mwenyewe unavyojiweka. Unaelewa? Ukishasimama kwenye misingi yako ile ya mfumo dume, maana kuna mfumo dume unajua kwamba sitaki, haijalishi yani. Nishasema sitaki. Unajua ushawahi kumkataza mtu sehemu afu ana nauli ya kwenda na kurudi na ya kufanya chochote. Ila kwamba ndio sita, mimi mwanaume wako, haijalishi wewe una kipato kunizidi au vipi. Kwa sababu mimi leo nimesha date sana na wanawake wenye vipato. Na wengi waga sidumu nao kabisa.
Dulla wewe.
Yaani sidumu nao. Kuna miausho inatokeaga naona kama vile naletewa dharau, utakuta tu mwenyewe tunaamua tunamblock mtu nini na kula ganzi. Umeelewa? Mwanamke anakuwa haelewi sababu nini.
Kumbe yeye kashaona tu mimi bila yeye siwezi, kwa hiyo anachokifanya kama ananifanyia vituko. Umeelewa vizuri eh? Yaani mtu unaweza ukaitwa kwenye show, mtu akwambia kwani show nakulipa shilingi ngapi? Wanipa labda milioni 2. Milioni 2, shika milioni asubuhi na kumalizia milioni. Hamna kwenda. Kweli blaza? Pengine pale kwenye milioni 2 kuna mtu mwingine ilibidi anione anipe milioni 5. Kwanza mpaka pale tu peke yake unakuwa umedharau nini? Kazi yangu.